Amani ya Kristo iwe nanyi tena. Ni mara nyingine tena tunapatana kwa mazungumzo yaliyopita kwamba watu wameuawa karibu nasi, hujahusika moja kwa moja, lakini maneno yako yalihusika, hasira yako ilionekana kwamba ameiba. Ah, wezi hawafai kuishi. Hawa walevi wanatusumbua hapa, kelele na matusi. Hawa wasichana wamekosa nidhamu na adabu, ndio wanalalalala ovyo ovyo, wanafanya usherati ovyo ovyo. Sasa ndio hawa wamebeba mimba, ndio kesho watupe watoto hapa kwa dustbin. My friend, wewe umehusika kivipi kusaidia huyu msichana, hawa wasichana wale wanakusunguka? Umehusika kivipi kusaidia wavulana kimawazo, wale wako karibu na wewe? Shauri hata mmoja. Hukumu unapoisema itokee, iko na majuto yake. Wacha tusikie neno la Mungu linatuambia nini. Hiki samahani sana. Hiki ni kitabu cha Mwanzo, tusome sura ya 4 mstari wa 8. Baada ya Kaini na Habili ndugu yake kwenda kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu walifanya mambo yao ya mfugaji na ukulima, wakasema baada ya mafuno wacha tumtolee Mungu sadaka ya shukurani. Sadaka inatolewa kutoka kwa moyo. Hata kabla ufike pale madhabahuni, tayari rohoni vile ulikuwa umeamua, Mungu ameshaipokea. Kama ulikuwa wewe ni wa kwenda kujipendekeza, hata utoe kiasi kikubwa namna gani, Mungu hakuoni wewe. Yeye anaona mtu ambaye ametolea kutoka kwa roho yake. Habili kwa maoni ya maandiko alitoa kutoka kwa roho yake na furaha, na akatoa sehemu nzuri bora. Kaini naye alisema sasa, sababu huyu anaenda kutoa, sababu tunafaa kutoa, basi wacha akaokota okota ile vitu zenye isikai sura mzuri mzuri, akapeana. Sababu alikuwa ana vitu, akasema hii mingi, akachukua zile ambazo anaona kama si safi sana kwake, yani hizi hata ninaweza peana. So utoaji nataka kutoka kwa roho. Baada ya Kaini kupeana sadaka yake na Mungu hakuipokea kwa sababu hakuitoa kutoka kwa moyo wake, na kakake akabarikiwa na Mungu akafurahia matoleo yake sababu alitoa kutoka kwa roho yake. Hasira ilimshika Kaini. Badala ajiulize mbona mimi sijakubalika, atafute vile atajitayarisha akaribie mbele za Mungu ndiye akubalike. Yeye anaona wivu na kukasirikia kaka yake. Hata maisha ya leo tunaishi hivyo. Mbona fulani amefanikiwa na tulitoka ushago wakati mmoja, tulisoma shule moja, tulipita kama hata nilimshinda, nilikuwa mwerevu shule kumuliko, na leo hii amefanikiwa. Mbona fulani ni rika yangu na hata alishaoa, ameshaolewa, ana watoto, mbona ameshajenga, mimi bado nipo. Badala ujitahidi kwamba acha mimi pia ni ng'ang'ane nifike nipige hatua, unaanza kukasirika, unawaza mambo yake. Wengi wetu tumekwama baada ya kuona wivu na kukasirika kwa maendeleo ya watu wengine. Maandiko yanasema nini baada ya Kaini kuamua kumuua ndugu yake? Kwa sababu kwamba sasa akafikiri akimuua, baraka siku yenye atapeleka sadaka itakuwa Mungu hana option, yeye ndiye atampa sadaka. Mungu haendi hivyo. Mungu haishi hivyo kwamba leo hii ni kuue ama uniue ama uniondoe wewe ubarikiwe zaidi. La, bado atanifuata kule nimeenda, atakufuata kule umeenda, hata nibariki. Kwa hivyo ni vizuri tuende mbele za Mungu kama sisi wenyewe, tuache kuona wivu kwa sababu ya matokeo mazuri ya mtu mwingine. Huyo mtu mwingine kuna vile amejitolea na kuinvesti kwa Mungu, na wewe investi. Kama hujui uliza uelezwe. Hapa katika kitabu ya Mwanzo 4 kuanza 8, lakini haswa tusome 11. Basi sasa umelaaniwa. Mungu akamwambia hivyo. Baada ya kumuua kaka yake, akamwambia umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapo ilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Wengi wetu hatufanikiwi kwa sababu ya matendo yetu. Wewe ulishalaani mikono yako, ulishalaani uso wako, ulimi wako, alafu unaenda kutafuta kazi na huo ulimi, unafungua biashara na huo huo ulimi ndio unaongelesha customer na wao. Ulitukana watu, umepiga watu na hii mikono yako ndio unasalimia nayo watu ambao wanafaa wakubariki. Ilishalaaniwa. Maandiko yanatuambia hivyo kwamba baada ya Kaini kumuua ndugu yake, damu ndio ililalamika kwamba mbona mimi nikauawa. Ndio Mungu akamlaani kwamba katika ardhi hii ambayo imelalamika kwamba damu ya ndugu yako imeinywa, hata ukiilima hautafanikiwa. Kwa hivyo tuchunge vile tunatumia mikono yetu na ndimi zetu na uwezo tulio nao, mamlaka tuliopewa sehemu ulio, kama ni nyumbani kwenu, kazini, kanisani, shuleni, popote ulipo, tumia nafasi ulio nayo vizuri, kwa sababu kesho ndio italete laana kwako au baraka. Amani ya Kristo iwe nanyi. Ibada hii itaendelea.